Kwanza tulikuwa tumekufa kwa dhambi na makosa tulizozifanya zamani za kutomjua Kristo Yesu.
In the beginning, we were dead in sin and the transgressions we committed before knowing him.
Yesu akaja kuzichukua dhambi hizo, akawekwa msalabani, akamwaga damu, akatuleta karibu na Mungu, akatuunganisha na Mungu.
Then Jesus came to take those sins. He was put on the cross and he shed blood and brought us closer to God. And he reconciled us to God.
Ile hati ya hatia akaifuta iliyokuwa imefanya uhadui kati yetu na Mungu.
He blotted the handwriting that had created enmity between us and God.
So ukimkiri Yesu kuwa Bwana, haleluya, kwa imani, kwa jina la Yesu, dhambi za zamani zimefutwa.
So, and confess Jesus to be Lord, hallelujah. By faith in the name of Jesus, the sins have been blotted away.
Amen. Kwa imani zimefutwa, kwa imani, kwa damu ya Yesu
Amen. By faith they are blotted. By faith, by the blood of Jesus.
tunaziungama kwa imani, tukiamini Yesu alifuta, twatimiza kule kushirikisha.
We confess them by faith, believing that Jesus blotted. We just fulfill the confessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unaporudia dhambi, hukumu inarudi tena na mauti inakuja tena.
So when you go back to sin, the condemnation comes and death.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waefeso hiyo 2.
Read first Ephesians.
Anza hapo kwanza, Waefeso 2.
Ephesians chapter 2 from 1.
Waefeso 2.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga na roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, aliuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja udhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi wa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
And you hath he quickened, who were dead in trespasses and sins, wherein in time past ye walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in times past in the lusts of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. But God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us, even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. By grace ye are saved, and hath raised us up together, and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come he might shew the exceeding riches of his grace in his kindness toward us through Christ Jesus. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That is it.
Zamani tulikuwa tumekufa
In the past we were dead
kwa sababu ya dhambi na makosa.
because of sins and trespasses.
Tumekufa kwa sababu ya dhambi na makosa.
We were in the past dead because of sin and trespasses.
Lakini Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Bwana Yesu.
But Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, the Lord Jesus, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Akaifuta hukumu hiyo kwa damu yake pale msalabani.
He blotted the judgment by the blood of his son Jesus.
Akasema imekwisha.
He said, it's finished.
Haleluya.
Hallelujah. It is finished by the grace of Jesus.
Imekwisha kwa neema yake Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
So unaporudia dhambi unarudi kifoni tena.
So when you go back to sin, now you go back to death.
Unaporudia dhambi unarudi kwa hukumu ya kifo tena.
Whenever you go back to sin, you go back to the judgment of death.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaporudia dhambi unarudi kufa tena.
Whenever you go back to sin, you die again.
Na dhambi si zinaa tu, si ulevi tu, uchungu, manunguniko, dharau, kiburi, kutohesabu wengine bora, majivuno.
And sin is not only adultery, not only drunkenness, bitterness, murmuring, despise, pride, not esteeming others worthy, and pride.
Dhambi.
That is sin.
Umerudi dhambini.
You've gone back to sin.
Utaomba lolote utakalo hutapata.
You'll pray for whatever you pray for, but you'll not get.
Maana moyoni mwako umerudia dhambi.
Because in your heart you've gone back to sin.
Na roho yako ndio chumba, narudia hilo, roho yako na yangu ndio chumba cha maombi.
I'm repeating that your heart and my heart is their prayer house.
Ndio utakuta mnaweza na shetani kwa mambo madogo madogo yanawaweza.
That's why you find that you are defeated by the devil in petty issues.
Shetani anawaweza na mambo madogo madogo mjini mwenu, kazini mwenu, maishani mwenu.
The devil defeats you in your homes, in your workplaces, in your life.
Maana unaomba lakini hapo ndani yako hakuna Mungu.
Because you pray, but in you there is no God.
Pamejaa uchungu na manunguniko na mbona na kwa nini Mungu hafanyi kazi?
You are filled with bitterness and murmuring. And why? And why? God does not work.
Hakuna Mungu ndani yako.
There is no God in you.
Mungu akae mahali chafu kwenye manunguniko na mashindano.
God doesn't stay in an unclean place where they strive.
Sisi yetu ya kanisa usimwambie mhubiri, hayo ni mashindano.
You should not tell the preacher that is strife.
Haleluya. Ya hapa ni ya hapa, hayaendi headquarter.
Hallelujah. And issues of this place do not get to headquarters.
Ziko misemo huko
There are such words there.
ya kanisa hii hayaendi headquarter.
That of this church should not be reported to headquarters.
Ndio shetani anawaweza
That's why the devil is defeating you.
wote wawe na umoja, ndio neno Mungu alipewa baba missionary.
That they all may be one, as missionary said.
Wewe unasema una yenu
You say you have your own issues
ya kanisa, unaita yenu, ni yako hiyo kanisa, ni ya Miracle Revival Kenya, Uganda, Tanzania.
of the church you call yours. Is that church yours? It is of Miracle Revival, Kenya, Uganda, and Tanzania.
Wewe daraja wasemaje kanisa ni yangu?
How do you say as a church is that the church is yours?
Hata wasema ya hapa nisikie mtu ameambiwa mhubiri.
You say the issues of this place, I should not tell, one should not tell a preacher how.
Kivipi? Utawezwa na shetani.
You'll be defeated by the devil.
Uone ya nyumbani mwako huyawezi, biashara zako haziendi, mashaka yanakuja nyumbani mwako.
You find that you cannot manage your home, you cannot manage your business. Tribulations will come to your home.
Twaomba hutapata kitu, maana rohoni mwako hamna Mungu.
You will pray, but you will not get anything. Because in your heart, there is no God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila mmoja tamaa yake ni aombe Mungu amsikie.
And everyone's desire is to pray and God answers.
Furaha gani uombe Mungu akusikie?
Which joy do you have when you pray and God does not answer?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukitenda dhambi umerudi kifoni.
But when you commit sin, you've gone back to death.
Hapo kwanza tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi na makosa.
That you were in the past dead because of sin and trespasses.
Haya, umejaa makosa ya manunguniko, dhambi, uchungu.
You are filled with sins of murmuring, bitterness, and you are proud.
Wajivunia mimi sizini.
You say, don't commit adultery.
Wengine mmejaa mipango ya kando.
Some have side lovers.
Mke yuko lakini una mwingine wa kando.
You have a wife, but you have a side lover.
Tena wataka shetani akileta dhiki, mhubiri niombee.
And when the devil brings tribulations, you say, preacher, pray for me.
Ataomba, hakuna Mungu atasikia.
He will pray, but God will not hear.